Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amezitaka timu zinazoshiriki katika michuano mbalimbali kukubaliana na matokeo na kujipanga kwa michezo mingine kwa zile zinazofanya vibaya. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika mashindano hayo mshindi wa kwanza amechukulia zawadi ya medani jumla ya shilingi 500,000 na kikombe. Mshindi wa pili ameondoka na shilingi 300,000 pamoja na medani, na mshindi wa tatu ametunukiwa medani na jumla ya shilingi 180,000. Nao baadhi ya makocha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Ni kwamba ndio marefali ambao walitakiwa kuchezesha mechi hii walioandaa, lakini baada ya kufika hapa waliweka pembeni, hatimaye wakamweka kocha refali ambaye hakuwepo kwenye orodha ya marefali.
Hapana, naona waamuzi walikuwa vizuri kabisa.
Kamera ya TBC ilazimika kumtafuta Shadrack Mwakilembe, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Mlele, na viongozi wa Jimbo Cup ili kubaini malalamiko yanayotolewa na timu pinzani.
Hilo sio kweli. Yaani ni refari ambaye tulikuwa naye muda mrefu na tumeweza kumtumia katika mechi nyingi tu. Hata wakati wa uzinduzi wa ligi yeye ndo alihusika kuchezesha ule mchezo.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.